Mingi la kujua Mungu akupokea kama mwana wako. Kupokea na uache pombe. Usikunywe pombe, cha kwanza. Uheshimu wazazi, uheshimu wazazi. Kwa maana kuna Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, maana amri hii ni amri yenye ahadi. Sasa uheshimu wazazi wako, upokee Yesu maishani mwako. Bwana atakubariki, atakuinue na atakutetea. Sawa?
Yeah.
Sasa jambo mbili ya kujua ya kupokea Yesu, uwatii wazazi wako na uokoke. Cha kwanza uokoke. Hiyo ni kitu ya maana sana, kuokoka. Uokoke, ukubaliane na Yesu maishani mwako. Sawa? Sasa usifanye vitu hivi hivi kama kuenda kulewa. Unajua ni vibaya.
Ameenda kuiba unga.
Sasa ukilewa utakutenda wapi kweli? Si utakufa tu maishani mwako, utateseka. Hivyo wale kukaa
Kulewa. Tunapenda kulewa sana.
pombe ina.
Ndiyo, unajua kwa hii dunia hii kuna machangamoto mingi, mapito ni mingi. Unajua kama mto unatiririka, wakati huo mto unatiririka ni kama maisha. Unajua maua huchanua lakini mwisho hunyauka baadaye, si ndio?
Mhm. Mhm. Yes.
Unajua kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana. Unajua Yesu akasema ya kwamba ni acheni watoto wadogo wache kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni kama wao, si ndio?
Yes.
Ufalme wa mbinguni ni ya watoto, si ndio?
Ni watoto.
Haikusema watu wazima, haikusema.
Mhm.
Unajua watoto wadogo kwa sababu inasema ya kwamba watoto wadogo wache kwangu kwa sababu ya nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Watoto wakati wanakosana saa hii, ama wamepikana vita saa hii,
Mama,
Mm.
ama wamekoseana saa hii, dakika haiishi, yaani hawaweki uchungu kwa ndani ya rohoni mwao, lakini mtu mzima ataweka uchungu ndani yake.
muda mrefu hii ni mlikuwa
Sasa hivyo hivyo ndio Mungu hawezi samea makosa.
Mm.
Unajua inafaa unaheshimu kwa kufanya nini? Kwa kukaa na kuheshimu Mungu na hata kusamea wale ambao waliokukosea, na usiwaingize ndani ya moyo wako, kwa sababu hiyo itakuwa kero kwako na kero hata kwa Mungu. Mungu hawezi kusamea kama hujawasamea adui zako, kama hujasamea.
Mm.
Hii inaimba.
Ndio maana mimi huwa tunafunza watoto kuhusu nini?
Mm.
Unajua huwa tunafunza watoto,
Mm.
kama we mwalimu huwa unawafunza nini?
Mm. Watii wazazi, watoto wanapaswa kutii wazazi.
Nimeona hata hao watoto vile wana perform hapa, kweli umewa
Mm.
Ako wapi?
correct vile inatakana.
Ya, wanastahili wakuwe hivyo kabisa, wasimamishwe katika Mungu na neno la Mungu. Yeah.
Nyewe hivyo hivyo, unajua inafaa watoto kama hawa kuwe na walimu ambayo ni walimu watilivu, yaani walimu wa mafunzo mazuri ambaye itafunza hawa watoto kukaa katika neema ya Mungu.
Mhm. Mm.
Na hivyo hivyo wakati watoto, unajua jinsi unavyofunza watoto ndivyo watakuwa.
Mm.
Vile unafunza watoto ndivyo wanakuwa.
Mm.
Ukiwafunza kuhusu mambo ya dhambi watafuata vile una. Ukiwafunza kuhusu kuchukia dhambi na kufuata Yesu na kumuomba na kuchukia mambo ambayo isiyofaa ya ulimwengu huu, hiyo mambo ambayo hivyo ndivyo watafuata.
Unawafunza. Mm. Mhm. Hivyo ndio watafuata. Mm.
Hivyo ndivyo watafuata jinsi unajua vile uleavyo mtoto ndivyo atakuwa.
Ndivyo watakuwa. Yeah.
Mtoto unajua mtoto huwa anasema kunja samaki kama angali mbichi, kwa sababu akiwa mkubwa hautam
Mhm. Utamkunja tena.
mtengeneze kama ngali.
Angali mdogo.
Mdogo. Na hiyo mafunzo ambayo tunaendelea kufunza watoto kuheshimu wazazi na kuomba Mungu kila wakati na kumwamini. Ama watoto mnasemaje kuhusu hiyo? Ama watoto mnasemaje kuhusu hiyo mambo? Kwamba jinsi ya memory verse kila mmoja, na mambo itakuwa mzuri sana. Na tusikiza waje, tusikiza hawa watoto wanasemaje.
Matthew chapter 14 verse 15. It says, "You are my friend if you do what I command you." Praise God. Praise God once more. My name is Megan Mamboy and I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 14 verse 19. It says, "A lie has a short life, but truth lives on forever." Memory verse, another one. Ephesians chapter 6 verse 1 to 2. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Saying,
Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Na natumai ya kwamba umesikia jinsi watoto wetu wanaongea, na wewe ambao uko nyumbani mahali pale uko na watoto wako, endelea kufuatilia hii channel na Mungu atazidi kukubariki na Mungu atazidi kukuinua na Mungu atazidi kukupigania. Jina langu ni Felix Mwanja, kwenye YouTube channel utanipata mahali pale, na Mungu awatende mema. May God bless you. Amen.